Sasa mimi nimekuja mwanasheria. Umetaka kila kitu ulichotaka mimi nikupe. Na nimekupatia vitu vyote. Hizo pesa ulizotaka nimekupa, kila kitu ulichoniambia nimekupa. Ukweli nimekushakwambia, kila kitu nimekwambia, ukaniambia mimi utanipa sheria. Sasa pita pita tumekwenda kesi ile mimi nimeshindwa. Inakuwaje mimi nishinde ile kesi? Kama ni pesa nimekuletea hapa hapa nyumba hii hii, na mwanangu Dole Gumba ndiye aliyobeba mzigo wa pesa akakuletea. Sasa leo unaniambia mimi nimeshindwa, nashindwaje? Nashindwa shindwaje? Sasa mimi ninachotaka, nimekuja moto huu unavyouona, mguu huu, nataka pesa zangu, kibandua mguu wangu na pesa zangu mkononi, niondoke zangu. Vinginevyo mimi na wewe tutatafutana ubaya. Aidha nikuroge, aidha nikakuitia Dole Gumba. Maana Dole Gumba ndio kiboko ya wahuni. Kama unajifanya mwanasheria lakini muhuni, mimi nitakuonyesha.
Mama, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sawa. Hizi kazi kwanza kuna mawili. Kuna kushinda na kushindwa. Sawa mama. Alafu ukiangalia mwanasheria mwenzangu amekuja amejipanga ipasavyo. Amekuja na dokumenti zote, nyaraka zote, alafu ni original. Wewe ulikuwa una hata copy una. Alafu ukiangalia kingine ulikuwa una ushahidi hata mmoja. Huyo unamtaja si nani, si unamtaja si ni kidole mguu, si kidole gumba. Yuko wapi?
Wewe umeshindaje kujipanga wakati kile ulichotaka nimekuletea, pesa nimekuletea, ukweli nimekwambia wa nyumba ile, kila kitu nimekwambia. Leo unaniambia mwanasheria mwenzangu kaja na dokumenti na nini? Huo sio wizi? Kama sio wizi kitu gani? Ninachokwambia unasema kukuroga hakutanisaidia nini? Mimi nitakuroga au nitakufanyia chochote? Maana mimi mwanangu ndio mtemi wa mtaa huu.
Mama, hizi kazi mama, kuna mawili, kuna kushinda na kushindwa.
Hata nilipokuja kwako nilijua kama ni kazi, sikujua kama sio kazi. Kwani kama ingekuwa sio kazi ningekuja kwako? Nimekuja kwa sababu mimi nimeelekezwa na nimeambiwa wewe ni hodari, utanifanyia ukweli, lakini huu sio ukweli unaonifanyia. Sasa mimi nakwambia ninaondoka, lakini kitakachojiri utajua mwenyewe. Shamba langu mizima nimeliuza, nyumba yangu nimeuza. Umeniambia wewe utanisaidia. Msaada ulionipa ni upi? Wa kunifilisi mimi au msaada gani? Nimeuza nyumba yangu hapa, mali nimedhulumiwa, nyumba nimedhulumiwa, pesa yangu imeondoka. Wewe unataka mimi niishi wapi? Nikaishi kwa babako? Kama unataka nikaishi kwa babako wewe, lakini nitakuonyesha.
Tulia. Tulia wewe.
Kaka. Kadole Gumba jamani. Semaje? Kadole Gumba amefanyaje?
Hawa ndio vijana wanatafuta siku nyingi.
Baba, kwani kafanyaje kakaangu mimi lakini jamani?
Hawa ndio vijana wanaotafuta. Kazi yao ni kuvuta mibangi, hawataki kufanya kazi, wanasumbua hapa mtaani. Tunampeleka polisi.
Mbona hajawahi kuvuta bangi kakaangu lakini?
Tunampeleka polisi.
Mbona hajawahi kuvuta bangi mimi kakaangu jamani?
Nyanyua juu. Peleka luka. Utampeleka tunampeleka. Tutabaki mkuu maarufu. Peleka. Juu ya wewe.
Mshangazi akija nitamwambia nini mimi? Ndiyo bora aende, lakini shangazi mimi akija nitamwambia nini? Lakini alikuwa ananipiga kama nini, lakini mimi jamani.
Sasa mama, mimi nimekuja na mwanasheria. Huyu ndiye ambaye amepambana usiku na mchana, amepigana kwa ajili ya haki ya Siwema pamoja na kaka yake. Na kwa kudra za Mwenyezi Mungu, haki na mali zote zimepatikana. Hapa wanaenda tu kukabidhiwa huko wakati tunaendelea utaratibu wa kutafuta kaka yake. Si ndio mwanasheria?
Aswa mwenyekiti. Na huyu ndo Siwema.
Eh, huyu ndio Siwema.
Yeah. Na yule mama niliyokuwa nakwambia, nilikuwa nikigombana naye kwenye kesi. Napangana naye usiku na mchana. Ndio huyu hapa.
He? Huyu Bi Mseto?
Ndio.
La haula.
Na ndani zaidi kuna kaka yake huyu ambaye anaitwa Geoffrey Kamondo. Picha yake hii hapa, kaka yako huyu. Nyimbo wawili.
Kamondo?
Eh, huyo ni kaka yako ambaye inabidi ni tumtafute muweze kukabidhiwa mali zenu.
Sasa Siwema unajifanyaga bonge la genius. Unajifanyaga unajua kila kitu sasa shika. Kamata. Sasa nataka uniambie. Sawa, wewe pia tu au niambie.
Yaani una matatizo. Sasa mimi nitajuaje kati namkuta mama na mtoto?
Mimi nilijua tu. Mimi nilijua lazima utachemka. Kwenye nani hizi picha utachemka. Sasa sikiliza nikwambie. Unaona mtoto? Huyu mtoto ndo huyu mtoto huyu ndo mimi kama Huyo mama sasa ndiye mama yangu mzazi.
Huyu na huyu mama.
Mama yangu aliniambia kwamba hii ndio picha ambayo nilipiga mimi nikiwa mdogo. Huyu ndio mama yangu mzazi, alafu huyu
Kamondo.
Kwanza kabisa baba yenu alikuwa rafiki yangu sana sana sana, ambaye tulianza wote shule darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Tulivyomaliza tulichaguliwa kwenda sekondari. Tukamaliza sekondari, bahati mbaya baba yenu hakuendelea, mimi nikaenda chuo. Nilivyomaliza chuo mimi nikaenda nje kusomea sheria. Nilikaa takriban miaka 7 sikuonana naye. Nilivyorudi nikakuta baba yenu amebadilika, badilika sana sana, ni mlevi wa pombe. Akawa amebadilika hata kiafya. Na kwa kuwa nilikuwa na rafiki yetu mwingine tuliosoma naye alikuwa afanya kazi bandarini, ikabidi nifanye mpango wa kumtafutia kazi bandarini. Nikamtafutia kazi bandarini, bahati nzuri nikafanikiwa, baba yenu akaendelea kufanya kazi bandarini. Lakini pamoja na hayo baba yenu hakuweza kuacha pombe. Bahati nzuri baba yenu alipata pesa, akanunua kiwanja hiki, mwisho akajenga hii nyumba, lakini hakuacha pombe, akaendelea na pombe, ambavyo nilijiuliza sana kwa sababu hakuwa na tabia kama hizo. Nikamwita siku moja, akaniambia, akaniahidi kwamba ataweza kuniambia. Na
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu ndugu yangu, lakini maisha yangu yamekuwa ni mtu mmoja mwenye mawazo sana, ni mtu ambaye nimepoteza kabisa furaha. Hii nimefanya kama sehemu ya maisha yangu.
Imekuwa kwaje?
Pombe ndugu yangu mimi siwezi kuiacha, siwezi kuiacha pombe kabisa kabisa kabisa,
Kwa nini?
kwa sababu mimi ni mtu ambaye nahisi kama nimeikosea dunia.
Kwa nini?
Mimi nawe tumesoma wote, unafahamu.
Ndio.
Unajua kabisa nilikuwa nishafika kipindi cha kuwa na mwanamke, na yule mwanamke niliyekuwa naye alishika ujauzito. Kwa kipindi hiko nilikuwa na uhaba wa fedha, kwa sababu nyinyi ndugu zangu mlifanikiwa familia zenu kuwa na kipato kikubwa mkaendelea kimasomo. Mimi kwa kuwa sikuwa na uwezo wowote wa kifedha, maisha yangu yakakwama. Alipokuja kuniletea swala la ujauzito yule mwanamke, kiukweli akili yangu haikuwa sawa kabisa. Niliwaza naweza vipi kumhudumia mtoto, naweza vipi kuishi na mwanamke ndani nikampa mahitaji yake yote, kwa sababu kuna kuumwa, kuna vyakula, kuna sijui kulipia makodi na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo nikawa najiuliza vitu vingi sana kichwani kwangu, naweza vipi kuvirecover hivyo vitu. Lakini badala ya kuniambia kwamba yeye ni mjamzito, nikakaa naye chini na nikamwambia yule mwanamke kwamba ikiwezekana itoe ile mimba, ili mradi tuepuke zile gharama. Basi baada ya hapo nakumbuka alikataa. Alikataa kuitoa ile mimba na akaondoka kabisa mbali na mimi. Nikamtafuta kwa kipindi kirefu sana, nikaja kumuona baada ya miaka 2 mbele, baada ya kusikia kwamba yeye tayari ameshajifungua. Ikanibidi nimfuate mpaka alipo. Nikamwambia kwamba yani tujaribu kufanya maisha japokuwa ni magumu, lakini mimi naamini Mungu anapanga riziki zake. Nikamwambia kwamba nahitaji nimuone mtoto wangu. Nahitaji nimuone mtoto wangu japo hata kwa sura nione sura ya mtoto wangu, lakini alikataa. Alikataa kabisa mimi nisimuone mtoto wangu kipenzi. Baada ya kuniambia hivyo, akanipa tu picha ya mtoto wangu, lakini sikufanikiwa kumuona. Sikuona namna nyingine, nikaamua niondoke. Baada ya kipindi kifupi kupita, nikasikia kwamba alipata mwanaume asiyeeleweka tena yule mwanamke.
na akashika ujauzito. Kwa jinsi nilivyohadisiwa na watu, baada ya kushika ujauzito na wewe mwanaume akawa eleweki, sasa akaamua ile mimba kaitoe, akafunga safari akarudi kijijini kwao Mbinga. Alipofika Mbinga akasubutu kunywa madawa mengi ili mradi tu achafue ile mimba itoke, lakini analipanga Mungu juu binadamu kulipangua hawezi. Mimba ikagoma kutoka, hatimaye ikafika miezi 9. Alipofika miezi 9, kweli asubuhi na mapema nasikia uchungu ulimshika baada ya chupa kupasuka, na hospitali ilikuwa mbali kidogo, ilikuwa mbali ni hatua kidogo. Ya, walifanikiwa kufika hospitali japokuwa walichelewa na damu nyingi zilikuwa zimeshamwagika. Na nikapata taarifa kwamba mtoto alizaliwa, lakini mama kwa bahati mbaya tukampoteza. Yaani yule mke wangu mimi, yule yule unayefahamu yule, akapoteza maisha. Kilichoniuma mimi, sikuwa na taarifa yoyote, kwa hiyo hata katika msiba wake sikuhudhuria. Basi baada ya hapo nikapata taarifa kwamba mama amefariki, lakini mtoto amezaliwa. Alikuwa ni mtoto wa kike. Kinachoniuma zaidi kwamba sijafanikiwa kumzika mke wangu, yani nikaambiwa tu kwamba mke wangu amefariki, lakini sikubahatika kumzika. Na mpaka nafariki mimi sina jema lolote ambalo nimeshawahi kumfanyia marehemu mke wangu. Kwa kweli inaniuma sana, mimi naumia sana. Basi yule mtoto baada ya mama yake kufariki na baba tena kama hivyo alimkana, ikabidi achukuliwe na mashangazi zake, sijui walikuwa ni watu, sijui ni mwenyekiti vile, nimeshasahau. Wakamchukua kaanza kumlea yule mtoto. Sasa mpaka sasa nakaa nawaza mimi ni kitu gani ambacho ningemfanyia mtu ambaye nampenda afurahi. Nashindwa cha kukifanya, lakini nashukuru wewe ndugu yangu umeenda kusomea sheria na umerudi. Moyo wangu wote niko lazi, yani nimelizia. Tumtafute mwanangu Geoffrey pamoja na huyo binti, niko tayari niwagawanishie mali zangu nusu kwa nusu, japo kwa wema huo mdogo ninaofanya, naamini hata mamao alipopumzika huko nafsi yake italizika, marehemu mke wangu, manake sina jema tena, na mimi umri wangu umesha kwenda sasa. Nahitaji sana msaada wako kaka. Hiyo ndo sababu kubwa inanifanya mimi nisiache pombe.